Muda mwingine tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama haujisubscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia hapo pembeni kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, itakuwa ni scope mbaya. Labda tu nikuelekeze kazi ya hiyo alama ya kengele hapo pembeni. Hiyo alama ya kengele hapo pembeni inakuwezesha kupata notification kila tu story inapopanda kupitia YouTube channel yetu. So cha msingi tu ni kuigusa hapo kwa ajili ya kuweka notification on. Bana, michakato ya kuendelea kutia nia lakini pia kuchukua fomu za kugombea nafasi tofauti tofauti za uongozi bado zinaendelea sehemu mbalimbali. So tumeshaona kule jimbo la Mbeya mjini ambapo lilibarikiwa na uongozi wa Mheshimiwa Sugu, tayari kura za maoni zilikwisha pigwa na Mheshimiwa Sugu ameshinda na kura zaidi ya 200. So far amekwisha chukua fomu tayari kwa ajili ya kulipigania jimbo la Mbeya mjini na kukitetea kiti chake. Lakini pia Mikumi huku kwa Mheshimiwa Professor Jay tayari kura za maoni zimekwisha pigwa na kura ambazo zilipigwa ni 138 na kura za ndio ni 137 na moja tu ambayo imeharibika, lakini zile hapana hakuna hata moja. So tayari anakwenda kulipigania jimbo la Mikumi kule. Lakini pia tukirejea hapa katikati hapa, meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale tayari amekwisha chukua fomu kwa ajili ya kulipigania jimbo la Morogoro vijijini hapa. So far ni kitu kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wale wote ambao wanapigania nafasi mbalimbali za uongozi kwa ajili ya kwenda kuwapigania Watanzania zaidi. Lakini pia tu naendelea kukukumbusha kwamba usisahau kwamba Steve Nyerere amekwisha chukua fomu kwa ajili ya Iringa mjini. So wana Iringa mjini huenda wakaja kubarikiwa na uongozi wa Steve Nyerere. So far fomu amekwisha chukua. Zamaradi Mketema amekwisha chukua fomu kwa ajili ya kulipigania jimbo la Kinondoni. So ni kitu kikubwa sana. Tumeona Kawe kule Mwijaku amechukua fomu, lakini pia Bishop Gwajima amekwisha chukua fomu kwa ajili ya kupambania nafasi ya ubunge katika jimbo la Kawe. Lakini pia Kigamboni wamebarikiwa sana, kwani aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amekwisha chukua fomu tayari kwa ajili ya kwenda kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kigamboni. Lakini pia mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya comedy sasa hivi wanamuita Ringo Macintosh amekwisha chukua fomu tayari kupitia Chama cha Mapinduzi na kwenda kulipigania jimbo la Liuli Songea kule. So Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wale wote ambao wamechukua fomu. So habari kubwa ingine kwa sasa hivi ni kwamba mchekeshaji Mpoki lakini pia mtangazaji wa kipindi cha Ubaoni pale EFM amekwisha chukua fomu tayari kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni. Nikukumbushe tu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwaapisha viongozi tofauti tofauti pale Ikulu ya Chamwino Dodoma, aliweza kuzungumza kuhusiana na watu mbalimbali kuchukua fomu, lakini pia kutoa nia kwa ajili ya kugombea nafasi tofauti tofauti za uongozi, ya kwamba hakuna ambaye amemtuma. So kila mtu amechukua fomu kwa nia yake ya dhati kabisa ya kugombea nafasi ya uongozi. So wananchi tu wachekeche mtu gani ambaye wanamhitaji, lakini hakuna yeyote ambaye ametumwa na rais kwa ajili ya kwenda kugombea nafasi ya uongozi sehemu tofauti tofauti. So nimekusogezea hizo kupitia SamMisago TV. So una comment gani juu ya haya ambayo yanaendelea sasa hivi? Na unaweza kutucheki kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Lakini pia unaweza kushusha comment yako hapo, chochote kile ambacho unakiona wewe ni sawa au si sawa, so unaweza kudropisha hapo chini then mimi nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Behind the MIC Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Enjoy.